Endelea kuimba katika roho na kweli, na utaona Bwana anafanya kitu. Endelea.
Sema jina lake Yesu tamu. Jina lake Yesu tamu, tukilisikia hutupoza, hutupoza tena, hutuondolea, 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 yeah. Jina hili ni msingi ngao, kwa hili napata, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Yesu mchunga, Yesu mchunga rafiki, mwalimu mkuu, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, njia haki, uzima kifo, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, yeah. Moyo wangu hauwezi kukusifu, ila sifa Bwana, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, Bwana zikubali, na utaponiita, na utakaponiita kuja kwako, huko kwako sitaacha kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu sana, kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana, Wetu ya pili, roho iliyoumia, roho iliyoumia kwalo. Yes. Chakula njani, chakula njani, raha. Sema raha tukitoka, tukitoka, raha tukitoka, raha tukitoka, hey, yeah. Imba hata siku ya leo, sema raha nikichoka, hey, raha. Sema raha nikichoka, nikichoka unanitia moyo Mfalme. Sema uzima kifoni, uzima. Oh yeah. Japokuwa mili yetu inachoka, lakini uzima wapatikana kwako. Tunaishi, tunaenenda. Sema kwangu ni akiba. Hey, neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwangu ni akiba, kwangu ni akiba. Oh yeah. Hey, yeah. Kwangu ni akiba. Kwangu ni akiba. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie usinipite Mwokozi. Usinipite Mwokozi. Unapozuru, unapo wengine, naomba sema Yesu, oh, yeah, naomba usikie unapo wengine, usinipite. Kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama, magoti nisamehewe, nisamehe. Sema Yesu, Naomba sema tena Yesu, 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 nisikie unapozuru, usinipite. Sema hakuna kabisa, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, kututakasa, ila damu yake. Sema hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake. Sema sioshwi dhambi zangu, sioshwi dhambi zangu bila oh, hapendezewi Mungu bila. Sema hakuna dawa ya makosa ya kututakasa, bila yake Yesu, la kuni safi sina ila wala udhuru tena ila. Sema hakuna dawa ya kututakasa, takasa, ila damu yake Yesu.
Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele za uso wako, ninaomba unisamehe dhambi awaye yoyote mbele za uso wako nilipokukosea, iwe kwa kujua kwangu ama kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu, popote pale nilipokwenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe. Ninajutia dhambi zangu na uovu wangu Mbele zako, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za Mungu, omba toba, omba toba mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno lako imeandikwa, dhambi zangu ziwapo nyekundu kama bendera, utakwenda kunitakasa na kuwa nyeupe kama theluji. Mchana huu ninanyenyekea mbele za uso wako Baba, ninakusihi, ninakuomba utusamehe. Ninaomba utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Sisi ambao umetupa neema leo Baba ya kushiriki kwenye ibada hii, sisi ambao tumekwisha kufika na wale wanaoendelea kufika, Baba ninakusihi kwa rehema zako na kwa ajili ya kanisa zima, ninaomba Baba utusamehe, ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba Baba, ninaomba uturehemu, ninaomba ututakase uovu wowote unaosimama mbele zetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya wachungaji, ninaomba toba kwa ajili ya viongozi, ninaomba toba kwa ajili ya washirika, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa zima. Baba ninaomba rehema, ninaomba utakaso wako, ututakase Bwana, mioyo yetu, fahamu zetu, akili zetu, madhabahu yako Bwana. Ninaomba utakaso, ninaomba utakaso Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Turehemu Bwana, tutakase Bwana, tupate kibali mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu Yehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba ninaomba ututakase, Baba ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Baba, mchana huu tunanyenyekea mbele zako, ninakusihi kwa rehema na fadhili zako Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ardhi hii naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, anga hili naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, hali ya hewa naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bahari yoyote inayotawala eneo hili, nguvu zozote tunazitawala kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako, Roho wako Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo, atuongoze, atuongoze, atutangulie, atufundishe, atushike mkono, atuvushe, atupe sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, uwe pamoja nasi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, ututakase Bwana. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tuko mbele za uso wako kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Nasi Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasimama kinyume na roho yoyote ya kishetani iliyokusanyika pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Emu amuru nguvu za giza, amuru nguvu zote za kishetani zisitende kazi kwenye ibada hii, zisizuie ibada hii, zisizuie mapenzi ya Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naondoa utawala wa giza, naondoa utawala wa kishetani. Ewe mfalme wa giza unalitawala eneo hili, ewe mfalme wa nchi unaitawala ardhi hii, ewe mfalme wa bahari unaitawala bahari hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninanena na wafalme wa giza, ninanena na malikia wa giza, ninanena na wakuu wa giza, ninanena na mamlaka za giza, ninanena na majeshi ya pepo wabaya, ninanena na wachawi, ninanena na roho zote zinazotenda kazi ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, utakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nasimamisha kazi zenu, nazifunga kazi zenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Operation zote mlizokuwa mnazifanya, shughuli zenu zote mlizokuwa mnazifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ili kuharibu ibada, ili kuzuia ibada, ili kuzuia mapenzi ya Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninawaagiza kuanzia sasa, shughuli zenu zote hizo ninazisimamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninazisimamisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Wajumbe wote wa giza, wajumbe wote wa kishetani, wajumbe wote wa ufalme wa giza mliohudhuria eneo hili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jinsi ya rohoni na wafunga mnyamaze kimya kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mliozuia mioyo ya watu, mliokamata mioyo ya watu, mliokamata fahamu, mliokamata roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na wakamata kwa jinsi ya rohoni na wafunga kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Eneo hili ninaliwasha moto, moto wa damu ya Yesu Kristo. Ardhi naliwasha moto, anga naliwasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila nguvu za giza, na haribu kila utawala wa giza, na haribu kila roho za kishetani kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Kristo. Baba, katika jina la Kristo ninaachilia moto, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Roho za usingizi, roho za mashetani, majini wa sura zote, majini na kabila zote, kwa mamlaka ya jina la Kristo na uwasha moto wa damu ya Yesu Kristo, na haribu uwezo wenu, na haribu nguvu zenu, na itakasa anga kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Kristo. Wachawi, majini, mashetani, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, wafalme wa giza, malkia wa giza, navunja uwezo wenu, navunja mamlaka.
Zenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na haribu mamlaka, na haribu uwezo wenu kwa damu ya Yesu Kristo. Eneo hili kuanzia sasa nabatilisha uwezo wote wa shetani, nabatilisha nguvu zote za shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, eneo hili kuanzia sasa nalifunika kwa damu ya Yesu Kristo, naliwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru malaika watakatifu walitawale eneo hili, walitawale eneo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Eneo hili kuanzia sasa naiachilia damu ya Yesu Kristo, naiachilia damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa rehema zako, asante Yesu Kristo kwa fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Mungu akubariki sana. Siku ya leo tutakuwa na muda mchache kidogo wa kujifunza na tutapata muda wa kumwomba Mungu kwa neema ya Mungu, na Mungu atatuvusha sawa sawa na alivyokusudia na kile alichokiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba kabla hatujaendelea, kwaya, tunaomba tenzi namba 26 ili tuweze kuendelea pale ambapo Mungu ametuandalia leo kwa uweza na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Tenzi namba 26. Ninaomba ufungue tenzi namba 26. Imbe tenzi hii kwa kumaanisha na kutoka ndani ya moyo wako.
Tuimbe wote Yesu. Yesu nipe kwako kwa kimbilia ni wewe, wewe kutosha, mwovu mwovu kini yafiche mwako nifikishe, nifikishe, okoe moyo wangu. Ngome nyingine si ngome nyingine nategemea usinitupe Bwana, nipe neema, ninakuamania, mwenye kuniwezesha,
Andika somo ambalo tunajifunza kwa dakika hizi chache, tutajifunza kwa ufupi, ambalo linaitwa laana. Andika laana, laana. Kwa kifupi tutapitia somo hili na tutakwenda kumwomba Mungu ili Mungu atusaidie. Andika, kimsingi laana zipo za aina nyingi, zipo laana za aina mbalimbali. Laana zipo za aina mbalimbali. Laana zipo za aina tofauti tofauti. Lakini pamoja na kuwa na laana ziko za aina nyingi ama tofauti tofauti, vipo vitu vya msingi vya kuangalia kwenye laana. Sidhani kama muda leo utatutosha kupitia aina za laana chache, lakini kwenye kila kinachoitwa laana kuna mambo kadhaa ya kuangalia, mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza la kuangalia ni nani anayetoa laana. Mtoa laana ni nani? Nani anayetoa laana? Yaani uweza wa laana ama nguvu za laana ama uharibifu wa laana ama matokeo ya laana yanategemea kwenye haya mambo manne ambayo tutakwenda kuyataja. Mtoa laana ni nani? Ni nani anayetoa laana? Ninachokimaanisha kwamba wazazi wanao uwezo wa kutoa laana, mtu mzima aliyekuzidi umri ama aliyekuzidi mamlaka ana uwezo wa kutoa laana, lakini pia hata Mungu laani. Sasa tunaangalia matokeo ya laana ama nguvu ya laana ama madhara ya laana yatategemea ni nani aliyekulaani. Lakini jambo la pili la kuliangalia, kuangalia ni nani aliyelaaniwa. Ni nani aliyelaaniwa? Neno la Mungu linasema, sijui kama ulishawahi kusoma andiko hili, najaribu kulikumbuka lakini bado sijalikumbuka. Nikilikumbuka ama msomaji wa Biblia ukilipata unaweza ukatusaidia. Liko ni kwenye Agano Jipya, vitabu vile vya Wakorinto na kadhalika na Warumi. Neno hili linasema kwamba baraka huwa inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Baraka huwa inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo. Roho Mtakatifu akinikumbusha ama msomaji akitusaidia ama mtu yoyote ukilipata neno hilo unaweza ukatusaidia. Kama baraka hutoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo, ina maana baraka haiwezi katoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Sijui kama unaelewa kwamba baraka huwa inatoka kwa mdogo kuja kwa mkubwa, lakini sio kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Kama hivyo ndivyo, baraka haiwezi kutoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa. Hali kadhalika ipo uwezekano wa baadhi ya watu kutokulanika. Ukikumbuka wakati wa alikuwa ni nani alienda kuwalani wana wa Israeli badala ya kuwalani akawabariki? Alikuwa ni nani wasoma Biblia? Balaam na Baraki, eh? Si ndio? Kwa hiyo kuna inategemea ni nani aliyelaaniwa. Kuna ambao hawawezi kulaanika. Lakini pia mbali na nani aliyelaaniwa, jambo la tatu la kuangalia ni matunda ama matokeo ya ile laana.
Matunda ama matokeo ya ile laana ambayo aliyelaaniwa na ni nani aliyemlaani. Lakini pia jambo la nne la kuangalia ni wasimamizi wa laana. Yaani laana, sijui nikwambie laana ni kitu gani. Kutafsiri kidogo kwa maneno ya kawaida inakuwa ngumu kidogo. Ila unaweza ukaandika hivi kwa wewe ambaye unaandika nini maana ya laana. Maana ya laana kimsingi ni mkusanyiko wa mambo yote mabaya. Maana ya laana ni mkusanyiko kimsingi wa mambo yote mabaya ambayo yanampata mtu katika maisha yake. Yanayompata mtu katika maisha yake. Anaweza akasababisha yeye mwenyewe ama akasababishiwa. Hayo mabaya yanayompata ama hiyo laana, anaweza akawa yeye mwenyewe ndiyo chanzo cha laana hiyo, ama kipo chanzo kingine ambacho kimemsababisha awe katika laana hiyo. Sasa hii ilikuwa angalau ni tafsiri ambayo inaweza ikaleta maana, lakini iko hivi. Yaani laana ni alama fulani ama ni indication fulani ya ulimwengu wa roho ambayo inayokuwa juu ya mtu, inayosababisha sasa ama inayovutia hayo mabaya yaweze kumpata huyo mtu. Sijui kama unanielewa kidogo. Yaani laana ni kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho ambacho kinasababisha sasa kuvuta hayo mabaya, magonjwa, kutokufanikiwa, kudharauliwa, kuchukiwa na vitu kama hivyo ambavyo ni shida na ni taabu kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna, sijui nikwambie, unaona ni kama vile nyota ya mtu kwamba mtu maisha yake yanategemea ni nini ambacho kilichopo katika maisha yake, ni nyota yake ikoje, mafanikio yake, baraka zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo laana nayo ni kitu ambacho kinafanana hivyo. Mtu anapokuwa na laana, ni rahisi kulogeka. Mtu anapokuwa na laana ni rahisi kuchukiwa. Mtu anapokuwa na laana ni rahisi kufukuzwa. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kunakuwa na uvuvio fulani, kunakuwa na mvuto fulani unaosababisha mabaya yaelekee ama yampate mtu huyu. Kimsingi, kwa tafsiri rahisi ama kwa kifupi, tunaweza tukasema hiyo ndiyo laana. Yaani iko hivi, nikutolee mfano wa watu wawili. Watu hawa wawili wanaweza wakawa wanaumwa wote vichwa. Nitoe mfano ambao wote wanaumwa vichwa, lakini vichwa hivi vinavyouma vimesababishwa na roho chafu, yani vimesababishwa na pepo, vimesababishwa na nguvu za giza, zimesababishwa na roho ya kishetani. Hawa watu mmoja wao anayo laana, lakini mmoja hana laana. Hawa watu wawili ukiwaombea kwa jina la Yesu, pepo unayesababisha maumivu ya kichwa, ondoka uache watu hawa kwa jina la Yesu. Watu hawa kwa neema ya Mungu wakafunguliwa na wakaondoka, wakaendelea na shughuli zao. Yule aliyekuwa na laana ni rahisi kabisa yule pepo akavutiwa tena kiurahisi kurudi ndani ya yule mtu na akaendelea kusababisha ile shida aliyokuwa nayo yule mtu. Tofauti na huyu mtu asiyekuwa na laana ambaye pepo ametoka, pepo akaenda na huyu mtu akabaki kuwa huru.
Kwa hiyo hawa watu wote wakitaka kupata uhuru wa kudumu kwenye maisha yao, yule mtu mwenye laana pamoja na kumuondoa yule pepo aliyesababisha maumivu ya kichwa, lakini inatakiwa nguvu nyingine ya kuiondoa ile laana ambayo iko katika maisha yake, ili yule pepo asipate mlango au asipate kuvutiwa kurudi tena kwenye maisha ya yule mtu. Ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukakuta kuna jambo ambalo unakuwa unaliombea tena na tena na tena, lakini inakuwa bado lina shida ama bado liko pale pale ama halitoki. Huenda ikawa kuna shida fulani, kuna laana fulani ambayo imesimama katika maisha ambayo inasababisha shida hiyo. Kwa hiyo leo kwa neema ya Mungu, kwa dakika kadhaa tutakwenda kusimama kufuta laana zote katika maisha yetu, ili na sisi Mungu baraka zake tuweze kuziona katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tuende kwenye kitabu cha Yeremia 24 mstari wa 9. Yeremia 24 mstari wa 9. Naomba ujitahidi kufika hapo kwanza kabla msomaji hajaanza kusoma. Naomba jitahidi kufika kama una Biblia ulionayo, Biblia ya kitabu, kama una Biblia ya kwenye simu, jitahidi kadri Mungu atakavyokusaidia ili uweze kufika kwenye kitabu hicho cha Yeremia. Yeremia sura ya 24 mstari wa 9. Karibu msomaji.
Yeremia 24 mstari wa 9. Anasema, naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza.
Rudia tena msomaji, sikiliza kwa makini.
Anasema, naam, nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe kitu cha kulaumiwa na mithali na dhihaka na laana katika mahali pote nitakapowafukuza.
Amen. Yaani cha kuongeza, yani laana inaweza ikatenda kazi bila kuwa na roho nyingine yoyote ya kishetani kuwa imeingilia hapo. Yaani unaweza kuwa na laana ya kuchukiwa bila roho ya kuchukiwa kuwepo juu yako. Lakini ukishakuwa na laana ya kuchukiwa, tayari roho ya kuchukiwa inakuwa imevutiwa mahali pale. Sijui kama unakuwa unanielewa. Naomba tuende kitabu cha Isaya 24 pia mstari wa 6. Isaya, jitahidi kufika hapo Isaya. Isaya 24 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya sura ya 24 mstari wa 6. Anasema, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Naomba tena rudia msomaji, tuelewe kwa kina zaidi.
Anasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, laana ni kitu ambacho kinasababisha mabaya. Na laana inaweza ikawa si kwa mwanadamu tu, lakini laana inaweza ikawa kwa eneo. Kuna eneo fulani limelaaniwa, kuna eneo fulani limelaanika.
Kila kitu kinachofanyika kwenye eneo hilo hakifanikiwi. Laana inaweza ikawa kwa familia. Familia fulani inapatwa na mabaya fulani ya aina fulani. Yaliyompata mjomba ndio yaliyompata shangazi, yaliyompata baba mkubwa ndio yaliyompata mama mdogo, yaliyompata mzaliwa wa kwanza ndio yaliyompata mzaliwa wa tatu. Laana. Laana, nikupe mfano huu mwingine, Roho Mtakatifu ananisaidia kukumbuka. Kwa wale ambao wanafanya kazi maabara ama walishawahi kusoma wakaingia maabara, ukiwa kwenye maabara kuna baadhi ya tindikali ama kemikali kule maabara ambazo zenyewe kazi yake sio kusababisha kupata tokeo ama muunganiko wa kitu kile ambacho labda mtu anafanya kule maabara, ila zenyewe zinachofanya zinachochea, zinatia nguvu, zinaongeza ili kile kitu kiweze kutokea. Sijui nikupe mfano huu labda, kwamba kimsingi ukipika mboga yoyote ukaiunga vizuri na viungo unavyovipenda ili iwe nzuri, iwe na ladha nzuri, kimsingi ile chakula unaweza ukakila, lakini ukitia chumvi, kwa wale wanaotumia chumvi, kinaboleka zaidi, yani kinakuwa ni chakula kile kile, lakini kinakuwa kwenye ladha nzuri zaidi, tofauti na ukikila bila chumvi. Yani laana, mgonjwa anaweza akawa anaumwa, lakini laana ikiingia, yani ule ugonjwa wake unakuwa more serious, unakuwa ni hatari zaidi, unakuwa ni shida zaidi. Mtu anaweza akawa maskini kwa sababu ya uvivu ama kwa sababu ya pepo ama kwa sababu nyingine, lakini anapoongezewa na kulaaniwa, yuko kwenye umaskini na laana juu, hali yake inakuwa ni mbaya zaidi, hali yake inakuwa ni shida zaidi. Eneo linaweza likawa ni kame kwa sababu ya mazingira ya kijiografia, ambapo labda mvua sio nyingi sawa na eneo lingine, lakini eneo hilo ukilima hauwezi kupata matokeo mazuri zaidi. Lakini ikiongezeka laana juu ya eneo lile, eneo lile hali yake inakuwa ni mbaya zaidi, na mafanikio yake, uwezekano wa kutoa mafanikio kunakuwa haupo kabisa kwa sababu ya ile laana. Kwa hiyo laana ni kitu ambacho kinachochochea ama kinachovutia mabaya kwenye maisha ya mtu. Mchana wa leo tumepata neema ya kusimama kinyume na kila laana ambayo imesimama kwenye maisha yetu na familia zetu kwa jina la Yesu. Tutakwenda kuomba na kusambaratisha na kuharibu jambo lolote, laana yoyote iliyosimama katika uzao wetu, iliyosimama katika afya zetu, iliyosimama kwenye biashara, iliyosimama mahali popote. Kila aina ya laana tutakwenda kuifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Zipo laana za wachawi. Yaani mchawi akakulaani tu, laana ile ikasababisha popote utakapokuwa, hata kama haujamkosea mtu, hauna shida yoyote, una laana ya kichawi, mchawi yoyote anaweza akakuloga tu bila sababu yoyote. Kumbuka laana ambayo aliyopewa kati ya ni Kaini ama ni Abeli? Nani aliua mwenzie, watu wa Mungu? Kaini ndo aliua mwenzie, si ndio? Au Abeli alimuua Kaini? Kaini alimuua Abeli. Baada ya kuwa amemuua, kumbuka Mungu alimlaani, akamwekea alama ulimwengu wa roho. Kila atakaye kuona atakuua.
Sio kwamba aliweka pepo, aliweka laana, aliachilia laana, akawa na alama. Kwa hiyo katika maisha unaweza ukakuta una laana, una alama fulani ulimwengu wa roho. Una alama ya magonjwa, una alama ya kuchukiwa, una alama ya kusingiziwa. Kila jambo litakalotokea, hata kama mtu mwingine kafanya, itasemekana ni wewe umefanya. Hata kama ulikuwa haupo, watatokea tu mashahidi wawili watatu watasema mimi nilimuona, sasa alikuwa amevaa nguo nyekundu, alipita hapa. Lakini hata hukuhusika, hata hukufanya. Leo kwa neema ya Mungu tutakwenda kuzifuta laana hizo na tutakuwa salama sisi na uzao wetu na familia zetu kwa jina la Yesu. Ninaomba nisiendelee kwenye aina za laana, ila niishie hapa na tupate muda wa kutosha kuomba ili tuweze kusimama kinyume na laana yoyote inayotenda kazi katika maisha yetu na uzao wetu. Ninakuomba kwa heshima kabisa uweze kusimama, tuimbe wimbo huu wa kumwabudu Mungu ili tuweze kupata neema ya kuingia mbele za Bwana ili tuweze kuomba kwa ajili ya kuondoa laana.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu. Yeah. Oh, mkono wako, mkono wako ni mkuu sana, Mungu. Yeah. Mwambie Mungu unaweza, Mungu unaweza, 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 Ni mkuu sana. Unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Unaishi. Inua mikono tumwambie uweza wako Mungu wetu, uweza wako sana, Mungu wetu unaishi. Hakika wewe ni Mungu wetu. Hata mchana wa leo tunakuja mbele zako, wewe ambao ni sehemu yetu, rafiki yetu wa muda wote. Katika safari yetu tutatembea na wewe, pamoja na wewe Bwana Mtakatifu. Twende tenzi namba 116, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Haleluya Mtakatifu. Bwana usehemu, Bwana usehemu, rafiki, rafiki yangu wewe katika
Safari yangu
tatembea
na wewe,
oh, pamoja, pamoja
na wewe,
pamoja, Paza sauti yako. Imba kwa sauti. Langoni niingie.
Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninatubu dhambi zangu na uovu wangu mbele za uso wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mchana huu wa leo kwenye madhabahu yako takatifu, nikisimama kinyume na laana yoyote kwenye maisha yangu, kwenye watoto wangu, kwenye uzao wangu, kwa wazazi wangu, kwenye familia yangu, laana yoyote ambayo imekuwa ni chanzo cha mimi kuyapitia haya ninayoyapitia, ninakuomba Yesu Kristo, leo hii laana yoyote ninaiondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe laana, laana ya ukoo, kwa jina la Yesu. Ewe laana, laana ya ukoo, kwa jina la Yesu, ninakufuta, ninakufuta kwa damu ya Yesu. Ewe laana, laana ya ukoo, ninanena na wewe kwa jina la Yesu. Ukoo wetu umekuwa maskini, ukoo wetu umekuwa na magonjwa, ukoo wetu umekuwa unaoa na kuachika. Kwa jina la Yesu, laana yoyote iliyotamka kwenye ukoo wangu, kwa jina la Yesu, ewe laana, ninakufuta, ninakufuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Laana ya ukoo wa baba, laana ya ukoo wa baba, laana ya ukoo wa baba, ewe laana, laana ya magonjwa, laana ya kutokusoma shule, kwa jina la Yesu, ewe laana, isikie sauti hii leo hii kwa jina la Yesu. Ewe laana, nakufuta, nakufuta kwa damu ya Yesu. Ewe laana, laana ya familia, laana ya ukoo, ukoo wa baba, kwa jina la Yesu naifuta kila laana iliyosababishwa na ukoo wa baba, laana yoyote iliyosimama kwenye ukoo wa baba inayotesa maisha yangu, inayotesa uzao wangu, kwa jina la Yesu, ewe laana, nakufuta, nakufuta, nakufuta. Hebu anza kufuta laana zote za ukoo wa baba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Futa laana zote, laana za ukoo wa baba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila laana iliyosimama kwenye familia ya ukoo wa baba, laana ya kuua watu, laana ya magonjwa, laana ya uchawi, kila laana iliyosimama kwenye ukoo wa baba kwa damu ya Yesu naifuta laana hiyo. Ewe laana, achia maisha yangu, achia uzao wangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya uchawi, laana ya uchawi inayosimama kwenye ukoo wa baba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaonekana wachawi wakati sisi sio wachawi, kwa sababu tu kwenye ukoo wa baba kuna baadhi ya watu walifanya uchawi. Leo hii ewe laana, na kufuta kwa damu ya Yesu. Ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwa watoto wangu, ondoka kwenye uzao wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila laana iliyosimama kwenye ukoo wa baba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta laana hiyo, naifuta laana hiyo, futa laana hiyo kwa damu ya Yesu. Ewe laana, hautasimama. Ewe laana ya ukoo wa baba, kwa jina la Yesu Kristo. Leo naitumia damu ya Yesu Kristo, leo naitumia damu ya Yesu Kristo. Nafuta laana hiyo, nafuta laana hiyo iliyosababishwa kwenye ukoo wa baba. Ewe babu wa babu uliyosababisha laana hiyo, ewe bibi wa bibi uliyosababisha laana hiyo, ewe shangazi uliyosababisha laana hiyo, ewe baba mdogo uliyosababisha laana hiyo, ewe baba mkubwa uliyesababisha laana hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Leo nasimama kinyume na kila laana ukoo wa baba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta laana hiyo, naifuta laana hiyo Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Laana yoyote inayosimama kwenye ukoo wa baba yangu mimi leo inaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Laana ya magonjwa, laana ya kutokufanikiwa, laana ya kuchukiwa, laana ya kila aina iliyosimama, laana ya kuoa na kuachika, laana ya kuoa na kuachika. Ewe laana, ewe laana, leo nakufuta, leo nakufuta Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Naitumia damu ya mwana kondoo, nafuta laana zote kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta laana watoto wangu kama wako kwenye laana, laana iliyosababishwa na ukoo wa baba, kwa jina la Yesu Kristo nafuta laana hiyo, nafuta laana hiyo. Mabaya yote yanayosababishwa kwa sababu ya laana hii, kwa mamlaka ya damu Ya Yesu Kristo. Leo hii nafuta damu kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta laana hiyo, naifuta laana. Ewe laana hutasimama, ewe laana hutasimama, nafuta laana hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakwenda mpaka kwenye chanzo cha laana hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wa mji ule walimwambia Elisha, mji huu ni mzuri, lakini mji huu unazaa mapooza. Eliya akawaambia, nipelekeni kwenye chanzo cha maji ya mji huu. Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya ukoo wa baba, kwa damu ya Yesu Kristo nafuta, nafuta ewe chanzo cha ukoo, chanzo cha laana ya ukoo wa baba kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni babu, iwe ni babu wa babu, iwe ni kwa sababu ya uganga, kila laana inayosimama kunena leo kwenye maisha yangu, kunena kwenye uzao wangu leo, naifuta, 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 naifuta ewe laana kwa damu ya Yesu Kristo. Laana ya ukoo wa baba, laana ya ukoo wa baba, na yote mabaya yote yaliyofanywa kwenye ukoo wa baba yakasababisha laana, laana yoyote iliyotamkwa kwamba sitafanikiwa, laana yoyote iliyotamkwa kwamba mimi sitasonga mbele, laana yoyote iliyotamkwa kwamba mimi sitabarikiwa, laana yoyote iliyotamkwa mimi sitamtumikia Mungu, laana yoyote iliyotamkwa mimi nitakaa katika magonjwa, laana yoyote iliyotamkwa nitazaa watoto wasioeleweka, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo hii ewe laana kutoka ukoo wa baba, nafuta laana hiyo, naifuta laana hiyo kwa damu ya mwana kondoo, nafuta laana, nafuta laana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Futika, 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 futika kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nafuta, leo nafuta, nafuta laana hii, naifuta laana hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe laana ya ukoo wa baba, ewe laana ya ukoo wa baba, shughulika na ukoo wa baba. Wewe shughulika tu na ukoo wa baba, shughulika na ukoo wa baba, shughulika na familia ya baba kwa damu ya Yesu Kristo. Laana yoyote, laana iliyosababishwa na shangazi, laana yoyote iliyosababishwa na shangazi, ewe shangazi uliyesababisha laana, uliyetamka maneno kulani uzao, kulani uzao, kulani watoto, leo hii nafuta, leo hii nafuta. Ewe laana ya ukoo, ukoo wa baba, nanena na ukoo wa baba, nanena na ukoo wa baba. Mizimu wote mnaosimamia laana hiyo, enyi mizimu mnaosababisha laana hiyo, kwa damu ya Yesu Kristo leo nawasambaratisha, leo nawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Kristo, kwa imani na kwenda mpaka kwenye chanzo, kwenye madhabahu hii inayonena laana hii, kwa jina la Yesu. Ewe madhabahu ya ukoo wa baba unayenena laana, kwa jina la Yesu na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja, na kuvunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu ibomoe madhabahu hiyo inayosababisha laana kwenye ukoo wa baba kwa jina la Yesu Kristo. Ewe laana, ewe laana ulitoka kwenye madhabahu hii, leo hii madhabahu naivunja, naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Gideoni aliagizwa akavunja madhabahu za baba yake, na mimi leo navunja madhabahu zote za ukoo wa baba yangu. Uwe ni baba mkubwa, uwe ni shangazi, uwe ni baba mzazi, uwe ni babu, uwe ni bibi, kwenye ukoo wa baba navunja madhabahu zako, navunja madhabahu zako, madhabahu zote zinazoleta laana kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote nazivunja leo. Ewe madhabahu vunjika, madhabahu iliyo kwenye mto, madhabahu iliyo kwenye bahari, madhabahu iliyo kwenye bwawa, madhabahu iliyo njia panda, madhabahu iliyo kwenye anga, kwa jina la Yesu nabomoa leo, nabomoa leo. Ewe madhabahu na kubomoa, imeandikwa bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Nami leo kwa mamlaka ya jina Kristo nabomoa kwa imani mkononi kwangu, na kamata nyundo, maana imeandikwa nyundo ni neno la Bwana. Navunja madhabahu hiyo, navunja mpaka msingini, navunja msingi wa madhabahu, msingi wa madhabahu ya laana kutoka kwenye ukoo wa baba. Leo naivunja, leo naivunja, leo naivunja. Nasema vunjika, nasema vunjika. Ewe msingi wa madhabahu unayetenda laana kwenye ukoo wa baba, nasema vunjika, nasema vunjika kwa jina la Yesu. Navunja, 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 navunja madhabahu ya ukoo wa baba inayonena laana. Leo hii nyamaza, leo hii nyamaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kunyamazisha, na kunyamazisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kunyamazisha, na kunyamazisha kwa jina la Kristo. Ewe madhabahu, kwa mamlaka ya jina la Kristo ninakuagiza kuanzia sasa, nyamaza, nyamaza kwa jina la Yesu.
Yeah.
Ni wakati wa kwenda kunena sasa na madhabahu ya ukoo wa mama. Ni wakati wa kunena na madhabahu ya ukoo wa mama. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ewe madhabahu ya ukoo wa mama, ninanena na madhabahu ya ukoo wa mama kwa jina la Yesu, popote pale ulipo, ewe madhabahu unayeleta laana kutoka ukoo wa mama, laana yoyote iliyosababishwa, iwe ni mama mdogo, Iwe ni mama mkubwa, iwe ni mjomba, iwe ni bibi, iwe ni shangazi, ukoo wa mama, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa laana hiyo kwa damu ya Yesu Kristo naifuta laana hiyo, naifuta laana hiyo kwa damu ya mwana kondoo. Ewe laana kutoka ukoo wa mama, ewe laana kutoka ukoo wa mama, hebu anza kushambulia laana ya kutoka ukoo wa mama kwa jina la Yesu Kristo. Ewe laana kutoka ukoo wa mama kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, futa shambulia laana yoyote kwenye ukoo wa mama, futa shambulia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Laana iliyosimama kwenye ukoo wa mama, hakuna baraka, hakuna mafanikio, ni laana iliyotamkwa na imekamata maisha yako, maisha yangu. Futa hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo, futa, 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 futa. Tumia damu ya mwanakondoo kufuta kila laana iliyokaa kutoka kwenye ukoo wa mama, alipozaliwa mama na tembelea leo kwenye ukoo wa mama, alipozaliwa mjomba, nafuta hizo laana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ni kweli walimwaga damu, ni kweli walifanya uchawi, ni kweli walifanya matambiko, na maisha yangu yameshikiliwa. Na kata mawasiliano na roho za ukoo wa mama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo nakata mawasiliano na laana iliyokamata ukoo wa mama. Ewe laana ya familia, achia maisha yangu. Mimi ni wa Yesu Kristo, mimi nimeokoka, mimi sio wa kwenu. Leo nakataa ule uchawi unaotawala kwenye ukoo wa mama. Najitenga na uchawi, najitenga na maagano, najitenga na kafara, najitenga na magonjwa. Laana hizo za ukoo wa mama najitenga nazo. Anza kujitenga na hiyo laana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Najitenga na laana iliyomtesa mama, ikamtesa shangazi, ikamtesa mjomba, ikamtesa mama mkubwa. Mimi nakataa, sitokuwa sehemu hiyo laana. Nakataa maisha yangu kuwa chini ya laana. Nakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ulimwengu wa roho najitofautisha nao, mimi sio kama wao. Najitenga nao, najitenga nao, najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ayajitenge sasa. Jitenge na laana zao, jitenge na mipango yao, jitenge na maagano yao, jitenge na matambiko yao. Kataa kuwa kama wao kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe umemkimbilia Yesu, hautokaa chini ya laana, hautokaa chini ya laana. Laana zao zibaki juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Laana aliyoifanya mama, aliyoifanya shangazi, aliyoifanya bibi, aliyoifanya babu, mimi sio sehemu hiyo laana. Naikataa laana kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa laana zao, nakataa laana zao. Mimi sio mchawi kama wao, sina maagano kama hayo. Agano langu ni damu ya Yesu Kristo, agano langu ni damu ya mwanakondoo. Nakataa maagano yao kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja maagano ya kichawi, laana za kichawi napita, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja hayo maagano, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja maagano kwenye ukoo wa mama, yavunje, yasiwe juu yako, yasiwe juu ya uzao wako, yasiwe juu ya afya yako. Vunja kila agano kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Maagano yote yaliyomtesa mama hayatashika maisha yangu. Leo najitenga na laana ya damu, laana ya uchawi, laana ya maneno yaliyotamkwa kwenye ukoo wa mama. Navunja laana ile kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa ya laana na yasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ule ugonjwa wa miguu uliyemtesa bibi, mimi hautanikamata kwa jina la Yesu. Ule ugonjwa wa moyo uliomtesa mama, mimi hautanikamata kwa damu ya Yesu. Ule mgonjwa wa kiuno, na yakataa magonjwa ya kwenye ukoo wa mama kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nakataa magonjwa ya kwenye ukoo wa mama kwa damu ya mwanakondoo. Laana ya damu ukoo wa mama naisambaratisha, naiteketeza. Haya mashetani wote, achia mwili wangu sasa, achia mwili wangu sasa, achia mwili wangu sasa, achia mwili wangu sasa. Mimi sio wa kwenu. Achia miguu yangu, achia moyo wangu, achia damu yangu, achia mifupa ya mwili wangu, na wapisha wote kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka ndani yangu sasa kwa damu ya Yesu. Hamna mamlaka ya kunishikilia, hamna mamlaka ya kunimiliki. Mimi sio wa kwenu. Achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia kazi yangu, achia elimu, achia afya, achia biashara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Roho za maagano zilizokamata mwili wangu naziteketeza leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja, nateketeza, navunja, naangamiza, navunja, nabomoa. Piga roho hizo, roho za magonjwa, magonjwa ya kurithi ukoo wa mama na yasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya miguu, magonjwa ya shingo, pasua hizo roho kwa damu ya Yesu. Shambulia, shambulia, shambulia roho za magonjwa ukoo wa mama. Mama alikufa kwa ajali, dada anapata ajali, shangazi ajali. Kataa hizo roho kwa damu ya Yesu, kataa hizo roho kwa jina la Yesu, kataa hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Nasambaza moto juu ya hizo roho, roho za magonjwa ninaziteketeza.
Ukoo wa mama, kila baada ya miaka miwili mtu anakufa kwenye ukoo wa mama. Hilo ni agano, livunje sasa kwa damu ya Yesu Kristo, lisiwe juu yako, lisiwe juu ya watoto wako, lisiwe juu ya mume wako, lisiwe juu ya uzao wako. Vunja agano hilo kwa jina la Yesu, vunja agano hilo kwa damu ya Yesu Kristo. Agano la mauti ninalipasua kwa damu ya Yesu, agano la mauti nalivunja vunja kwa damu ya Yesu. Vunja agano la mauti, mauti kabla wakati, mauti kwenye mama mdogo, ni agano hilo, pasua kwa damu ya Yesu, pasua agano hilo, pasua, pasua, pasua agano la mauti, agano la magonjwa ya kufanana. Leo ninavunja kila agano kwa damu ya Yesu. Napasua maagano, napasua maagano, napasua maagano, pasua, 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 pasua maagano hayo, pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa damu ya Yesu. Agano la magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya damu, ukoo wa mama, navunja hilo agano. Vunja haribu, vunja haribu, vunja haribu kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe sio sehemu ya hayo magonjwa. Kataa magonjwa yale yaliyomtesa yule bibi kuja juu yako, kuja kwenye uzao wako. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Na kata mawasiliano na roho za maagano kwenye ukoo wa mama, na kata mawasiliano, kata kwa jina la Yesu, kata mawasiliano hayo, kata kila connection, kila muunganiko na roho za ukoo wa mama, iwe ni mauti, kata kwa damu ya Yesu, iwe ni ajali, kata kwa damu ya Yesu, iwe ni magonjwa, kata kwa damu ya Yesu, iwe umasikini, kata kwa jina la Yesu, iwe madeni, kata, kata hizo roho, kila muunganiko na roho za ukoo wa mama leo tunazikata, leo tunakata, leo tunapasua, leo tunavunja, vunja haribu sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninasimamisha lile agano, nalishinda leo kwa damu ya Yesu, nalishinda leo, nalishinda leo kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema katika jina la Yesu, kila laana, laana ya kichawi, mchawi yoyote aliyetamka laana kwenye maisha yangu na uzao wangu, laana yoyote iliyotamkwa nje ya ukoo wa baba, nje ya ukoo wa mama, laana yoyote ninayoijua na nisiyoijua, mtu yoyote aliyenitamkia laana ninayejua na nisiyoijua, leo hii kwa damu ya mwana-kondoo, ewe laana na kufuta, ewe laana kwa jina la Yesu na kufuta, ewe laana uliyetesa maisha yangu, uliyetesa uzao wangu, kwa jina la Yesu na kufuta, ewe laana ya wachawi, ewe laana ya kichawi, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia afya yangu, achia watoto wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naifuta laana hiyo, naifuta laana hiyo, nafuta laana zote kwa damu ya Yesu. Hebu futa laana unazozijua na usizozijua nje ya ukoo wa baba na ukoo wa mama. Wapo watu waliotamka laana katika maisha yetu, wapo watu waliotamka laana katika maisha yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo nafuta laana. Wote waliosema ya kwamba sintozaa, wote waliosema kwamba sintofanikiwa, nafuta laana hizo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, leo hii kila laana, laana ya uchawi, laana ya mchawi, laana ya mtu yoyote, laana ya mzazi, laana ya kaka, laana ya mjomba, laana ya shangazi iliyotajwa katika maisha yangu, leo hii naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta laana hiyo, nafuta laana hiyo kwa damu ya Yesu. Ewe laana, achia maisha yangu, ewe laana, achia maisha yangu, ewe laana, achia watoto wangu, ewe laana, achia ndoa yangu, ewe laana, achia biashara yangu, ewe laana, achia kilimo changu, ewe laana, achia mifugo yangu, ewe laana, achia mikono yangu, ewe laana, achia uso wangu. Laana na kufuta, ewe laana na kufuta kwa damu ya mwana kondoo. Naifuta laana hiyo kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu nafuta laana, naifuta laana ninayoijua na isiyoijua. Ewe laana, kwa jina la Yesu nakufuta, nakufuta, nasema ondoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, ondoka ewe laana kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe laana, laana yoyote ya kushambuliwa usiku, laana yoyote ya majini wanawake, laana yoyote ya majini wanaume, leo nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta laana za uchawi, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Laana zilizolaaniwa kwenye kijiji, laana zilizolaaniwa kwenye mji, laana zilizolaaniwa kwenye taifa, leo nasimama kwa damu ya Yesu Kristo, nafuta laana hizo, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Laana nazifuta, hazita Simama katika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta laana, laana awaye yoyote nayoijua na nisiyoijua, kwa damu ya Yesu Kristo nafuta laana, nafuta laana. Mtu yeyote aliyetamka maneno, kitendo chochote kilichofanyika kusababisha laana kwenye maisha yangu, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Laana za mahusiano nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mahusiano yoyote yaliyoniweka kwenye laana, mahusiano yoyote yaliyoniingiza kwenye laana, leo nafuta, leo nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema ewe laana futika kwa damu ya Yesu, ewe laana futika, ewe laana futika, achia maisha yangu, achia uzao wangu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kila mzizi wa laana, na haribu kila nguvu ya laana, na bomoa kila msingi wa laana. Leo achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yote yanayonipata ni kwa sababu ya wewe laana, kwa jina la Yesu. Ewe laana, nakufuta leo, nakufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta laana, nafuta laana, nafuta laana kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe laana, hautasimama tena, hautasimama tena kwenye uzao wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta laana, nafuta laana kwa damu ya Yesu. Ewe laana, kwa damu ya mwana-kondoo, futika, futika, achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yeah,
Amen. Mungu akubariki. Naomba niambie Bwana Yesu, nashangaa kabisa. Ni namba ngapi hiyo? Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama ilivyo nyota, nguru, vitu vingi vyote
Iumbwavyo kwa uweza. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea pote ndege huimba,
dunia, ndege huimba na wasikia,
oh, milima
milima
pendeza
macho sana, upepo na unafurahia.
upepo, oh, roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo, oh, roho yangu,
roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
ulivyo. Nikikumbuka, nikikumbuka kama wewe
kama wewe
ulivyompeleka
ulivyompeleka mwana
afe
afe
azichukue
azichukue dhambi zetu,
kuyatambua
kuyatambua ni vigumu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
Wewe ulivyo, roho yangu ona jinsi wewe ulivyo, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo, jinsi wewe,
Jinsi wewe ulivyo.
Amen. Kwa dakika chache kwaya, naomba mtuandalie tena wimbo mwingine ambao mtakwenda kutuongoza, lakini mtakuwa mnatuongoza wimbo huo, sisi tutakuwa tunaomba maombi kwa kujenga msingi wetu kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza kwenye mstari wa 7, na baada ya hapo tutakwenda kwenye mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7, na tutaruka mstari wa 8 na wa 9, tutakwenda kusoma mstari wa 10. Neno la Mungu imeandikwa: usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nitakupa, omba utakalo nikupe. Neno la Mungu linasema usiku ule Mungu alimtokea nani? Suleimani. Akamwambia, omba utakalo nikupe. Lakini mchana huwa leo uko mbele za Mungu, Mungu anakuuliza wewe, ama Mungu anakuambia wewe, omba utakalo, Mungu atakupa. Maana laana imeshaondoka, laana tumeshaivunja na kuiharibu. Usipoomba kutoka kwa Mungu utabaki hauna kitu. Kwa hiyo kama Mungu huwa anawaambia watu, na alimwambia Suleimani kwamba omba lolote utakalo nitakupa. Mchana huwa leo Mungu huyo ananiambia mimi na wewe, omba lolote atatupa. Mstari wa 10. Basi sasa Suleimani anaomba akasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Aliambiwa omba, moja kwa moja akaenda kwenye ombi. Kwa mchana wa leo Mungu anatuambia omba, na kusinenda moja kwa moja kwenye ombi. Sasa hapa sitakuongoza maana sijui lile ambalo nataka kumuomba Mungu, ila kwaya mtatuongoza kwa wimbo huo wa kuabudu, na sisi tutaendelea kumuomba Mungu kile ambacho tunakitaka ili Mungu atupe sawa sawa na Suleiman. Kwaya karibu.
Namba 47 ni wako Bwana. Ni wako wewe, nimekujua na umeniambia,
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Ni wako wewe, nimekujua na umeniambia,
Fungua kinywa chako, anza kuomba kile unachokitaka mbele za Bwana, kile unachokitaka mbele za Bwana. Omba kile unachokitaka mbele za Bwana. Omba kile unachokitaka mbele za Bwana.
lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. E Bwana, vuta vuta, nije nisoge sana kwako mtini. Bwana, vuta vuta vuta, nije nisoge kwa damu ya
Endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba. Omba kile unachokitaka wewe mbele za Bwana.
Mtini.
Tamka, Bwana anakusikia.
Bwana vuta, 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 nije nisogee kwa damu ya thamani, niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama, niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema,
Alimwambia Suleimani, omba lolote, na wewe omba lolote mchana wa leo. Endelea kufungua moyo wako, endelea kumsihi Bwana, endelea kumwomba Bwana. Omba lolote, omba lolote, Bwana atakupatia. Mchana huu wa leo amesema neno hilo, omba lolote, omba lolote kwa jina la Yesu Kristo.
uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Amen. Amen. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa kusikia sala zangu na dua zangu. Asante kwa kujibu maombi yangu. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Iandae sadaka yako, tumtolee Mungu wetu.
Ni wako wewe, nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisonge sana
Tamka neno kwenye sadaka hiyo, tamka neno kwenye sadaka.
kwako mtini.
Kisha chukua sadaka yako, endelea kutamka neno kwenye sadaka.
Bwana vuta, vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani.
Tamka neno kwenye sadaka yako, tamka neno kwenye sadaka. Tamka neno kwenye sadaka yako. Tamka neno.
Sasa nikatumike
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako tunakutolea mbele zako.
zale
Baba, kwa sadaka hizi laana zote katika maisha yetu na uzao wetu na familia zetu zimefutwa kwa damu ya mwanakondoo.
uyapenda nizidi
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sadaka hii sawasawa na neno lako Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 1 mstari wa 7, ulimwambia Sulemani aombe lolote na wewe utampatia. Hivyo nasi leo umetuambia tuombe lolote, umetupatia. Sadaka hii ni ya shukrani kwa yale yote uliyotupatia kwa utukufu wa jina la Yesu.
nizungumzavyo kwako,
Maana Baba tumekuomba nawe umetupatia, maana wewe sio mwanadamu useme uongo, wala sio mtu ujute.
nikuomba nami
Baba, ninaomba usipokee sadaka hizi zipate kibali mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo, amen.
kujua
Karibu uweze kumtolea Mungu sadaka.
Nina furaha tele kila saa nizungumzavyo kwako, nikuombapo nami napata kujua nia yako.
Karibu mtolee Mungu sadaka.
Bwana, vuta vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana, vuta vuta nije nisonge
Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi. Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka hizi, nazitakasa kwa damu ya mwana-kondoo, zipate kibali mbele za uso wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu ni mwaminifu. Tunaahirisha ibada hii ya mchana muda huu, lakini nikukumbusha usiku tutakuwa na ibada ya maombi kwa ajili ya mkesha. Tutakuwa na ibada ya mkesha, tutakuwa na ibada ya maombi. Karibu kuanzia saa 4:30 usiku, saa 4 ukiwahi itakuwa ni vizuri, ili tuweze kuungana pamoja, tuweze kuomba pamoja kwenye ibada hii ya mkesha. Kama ni jirani, kama ni ndugu, mwambie akaribie kwenye ibada hii, ili napo tuweze kuomba na Mungu aweze kutusaidia. Ninaomba unapoondoka uondoke na amani ya Yesu Kristo. Fadhili za Mungu ziwe juu yako, mguu wako usisogezwe, na malaika wa Bwana wakutangulie, usijikwae njiani kwa jina la Yesu. Ninatamka kutoka madhabahu takatifu ya Mungu Yehova, nenda na amani ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Amen.